Kwa nini tunafunga ndoa? Muda hautoshi. Kwa nini tunafunga ndoa? Sheikh Khalid ameeleza Rum 21. Sikiliza vizuri hapa. Rum 21. Maneno yamekuja kwa hasri haya, wasomaji wa balagha wanajua. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Sababu yanataja mwenyewe Mungu katika malengo, anaanza kusema mwenyewe. Ukitaka kujua utukufu wake, uwezo wake, huruma wake, uhodari wa mipango yake, ni pale wewe mwanamume Allah alipokuumbieni, au ninyi wanamume alipokuumbieni wake. Tena wake wenyewe wanatokana na nyie wenyewe, hatukai. Lengo nini? Litaskunu ilaiha. Kuna tafsiri nyingi sana mchana wa leo nakupeni hii, na ndiyo muhimu kwenye maisha ya ndoa. Usichukue tafsiri yoyote, chukua hii kwenye maisha ya ndoa. Ifanye hiyo litaskunu ilaiha. Sheikh Muhammad, ni majazu na akli. Mwanamume hatulii kwa kuoa. Unaweza ukaoa wake wanne ukaendelea kuwa mapepe. Usije ukasema ili mutulie kwa hao wanawake. Ukitafsiri hivyo umefeli na umewafelisha watu. Ili mupate kutulia kwa vitu vyao. Yaani mwanamke ana vitu hivyo, akivitoa utatulia lazima. Litaskunu ilaiha, sio litaskunu ilaihinna. Atutulii kwa wanawake, wana vitu vyao shekhe. Ile Mungu kusema mpate kutulia kwa hao wanawake, kaficha kitu Mungu hapo. Awe ana macho kama goti, awe mweupe kama Maisha, awe ana guu kubwa kama Khadija, awe mnene mnene kama Mama Hafswa, utakavyosema, awe bingwa wa kupika kama Mama Hafswa, kama hajatoa vitu vyake alivyotunikiwa na Mungu kukutuliza we hutulii. Wanawake hawajui kwamba jicho dili kwa mwanamume. Hivi macho yenu mnayatumia? Sauti ni dili, sauti zenu mnazitumia? Mwendo ni dili, miendo yenu ndani ya nyumba mnaitumia? Mume anakuambia lete maji kwenye glasi, mtazame mwanamke anavyopita kwenda kuchukua maji, utafikiri anawahi kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Na pagawa vipi? Litaskunu ilaiha. Hii ni sababu ya kwanza, tunaoa ili tupate utulivu kwa hazina mlizo.